Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Washam mababa askofu, Baba Askofu Wilbroard Kibozi na Baba Askofu Agapit Dorobo, mapadri, washangari wetu, mapadri wote ambao wanasherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadri, masista, viongozi wa taifa letu na nyote nyinyi mliopo, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Leo sisi tunayo furaha kubwa, sisi tunaposherehekea hiyo jubilei, tuseme kwamba jubilei kubwa ya jimbo kuu letu la Dodoma. Tunasherehekea jubilei ya mapadre hawa 10. Tena sisi jinsi tunayoona, jinsi waliopendeza, tuwapige makofi sana hawa mapadre wote. Ni kweli siku hiyo ya furaha, mimi napenda kuwakaribisheni nyote kwa kuadhimisha pamoja katika sherehe hiyo ya jubilei ya mapadri wetu 10 wamefikisha miaka 25 mbele ya altare wakiwa wamesema kwamba tunaendelea kuchunga kondoo wako. Kwa ishara yake ya kazi waliyofanya iliyokabidhishiwa na Mungu mwenyewe. Sasa kila padri atakuja mbele ya altare, atawasha mshumaa wake na ataweka mishumaa hiyo mbele ya altare. Karibuni tuwakaribishe. Wanakwaya, tunaweza kuimba wimbo moja.
Sasa nimkaribishe Baba Askofu Wilbroard Kibozi kwa kuadhimisha misa takatifu katika sherehe hiyo ya jubilei ya miaka 25 ya mapadri wetu. Karibu baba.
Asante. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka hii kubwa anayotujalia sisi wana Dodoma. Na katika misa hii tuendelee kusali, nikiwaalikeni ninyi nyote wote mliotoka mbali na karibu kusali kwa ajili ya kuombea miito mitakatifu katika jimbo letu kuu la Dodoma ambalo tunaihitaji sana. Basi tukiwa na wazo hilo la kushukuru na kuomba, tuanze ibada hii takatifu kwa kukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu mwema, utege kwa huruma sikio lako kwa maombi yetu, na uiangazie mioyo yao hawa mapadri wetu kwa neema ya Roho Mtakatifu, ili wayaadhimishe vyema mafumbo yako matakatifu, wakitumikia kiaminifu katika kanisa lako, ili lipate kukupenda wewe kwa mapendo ya milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, nayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme, sura ya 8 aya ya 51 hadi ya 61. Kwa kuwa ni watu wako na urithi wako uliowatoa katika Misri, toka katikati ya tanuu ya chuma. Macho yako na yafumbuke na kuielekea dua ya mtumwa wako na dua za watu wako Israeli, ukawasikilize kila wakati watakapokulilia. Kwa maana uliwatenga na watu wote wa dunia wawe urithi wako, kama ulivyonena kwa mdomo wa Musa mtumishi wako, hapo ulipowatoa baba zetu katika Misri, ee Bwana Mungu. Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu, akasema: Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizowaamuru baba zetu. Na maneno yangu haya ninayoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadiri ya haja zao za kila siku. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni, sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 22. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia, niliye mtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu, apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe ndugu mpendwa kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu au unamwia kitu, ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa. Sikuambii kwamba nakuia hata nafsi yako. Naam, sikwambii kwamba nakuia hata nafsi yako. Naam, ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana. Uniburudishe moyo wangu katika Kristo. Kwa kuwa nakuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia, nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa, maana natarajia kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. Neno la Bwana.
Andikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 35 hadi ya 38. Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana.
Waswahili wanasema hivi kuwa siku ya kifo cha nyani miti yote huteleza. Kwangu inaweza ikateleza leo, kwa sababu nafikiria kuwa nitasema nini kwa miamba hii ya jimbo hili, kwa umahiri wao, kwa jinsi walivyotumikia, kwa sadaka zao nzito na kubwa kabisa. Lakini hata hivyo, na imani kuwa Mungu atanipa kibali cha kusema kitu kati yao, kati yetu, na hivyo kitusaidie katika kufurahia siku hii ya leo na kuomba tena neema na baraka za Mwenyezi Mungu kama hizi. Nilipokuwa najaribu kuanza kufikiria, nikafikiria hao wametoka wapi? Ni wazi wametoka katika familia, lakini mimi sikuanzia huko. Nilianza katika familia kubwa kabisa baada ya kumaliza kidato cha sita. Wapendwa hawa walio wengi hawa ndio waliotufungulia huo mtindo ambao au mfumo wa malezi ya mwaka wa malezi kabla ya kuingia katika kidato, katika seminari kuu ya falsafa. Na hawa walio wengi kati yao, wengine walifanya katika mashirika yao, tunatambua hilo, lakini hawa wengine walifanyia hapa Miyuji hapa. Na inawezekana hata wengine walifanyia hapa Miyuji hapa, kwa sababu ndugu zetu wa karibu hawa tunanyonya damu yao hawa. Kwa hiyo inawezekana walifanyia hapa hapana wenyewe, lakini hawa walifanyia hapa Miyuji, na kwa namna ya pekee sana hawa walishiriki katika mambo mbalimbali. Yaani tunapowaona tupate kwanza jicho zito na kubwa la kushukuru, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya binadamu hawa, mapadri wapendwa, kwa sababu hawa wametumia nguvu zao kufyatua tofali kuijenga hiyo formation ambayo tunaiona. Kwa hiyo tushangilie sana. Leo hii formation ipo kwa sababu hawa walitumia nguvu na akili, wakajiweka vizuri, wakakubali, wakafyatua. Naona niambie hivi kuwa walipoitwa kwenda kuanza, kulikuwa kuna kajumba kamoja kadogo. Kale kajumba kasingetosha wao wote kuishi. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Lakini cha ajabu zaidi na cha kupendeza, hawa wapendwa hawa hawakuwa na mlezi ambaye anakaa kabisa pale pale, walijilea wenyewe. Ajabu eh? Hii ni kitu kizito. Hawa walijilea wenyewe.
Wao walichohitaji asubuhi, baba askofu alipoanzisha akasema hivi kwa mapadri sasa ni shida, tutawakamata wapi? Askofu alikuwa Askofu marehemu Matiasi Suja. Alikuwa anaenda asubuhi anasali misa, kwa anawaambia hivi kuwa juu ya ratiba zingine msiniulize. Anarudi yeye ofisini kuendelea na kazi. Huku wao wanajipangia. Walikuwa na kiongozi wao na walimtii vizuri kabisa. Tunasema kuwa kwa kweli hawa ni watu wa pekee sana. Hebu sasa hivi thubutu kuwaacha watu bila mlezi hapo. Hata katika familia zetu ni changamoto. Yaani lazima wakati wote upite, lakini hawa wanatukumbusha kitu kizuri na kikubwa kweli, thamani ya kujilea. Walitambua nini wanakitafuta na wakitafutaje. Kwa hiyo walichukua jukumu la kuvifanya vyote kwa upendo na kwa kusikilizana wao kwa wao. Utii kwao haukuanza na askofu, ulianza kwa kumtii mwenzangu ninayeishi naye. Hili jambo la kujifunza sana. Leo sisi utii sasa hivi imekuwa changamoto. Ili uweze sasa awamu hii mpya utasaidiwa tu na nguvu ya sala ya pekee sana. Kwa niwaombe sana sana juu ya habari ya kusali. Lakini pia niwaombe juu ya habari ya umoja. Umoja, ninyi sitilii shaka juu ya umoja wenu. Sitilii shaka sana. Kwa sababu nakumbuka ninyi ndio kati watu mliotufundisha nyinyi kuwa tangu mlipoanza kuwa na mwezi mmoja mlikuwa mnakutana na kufanya sherehe. Lakini bahati mbaya mlipofika mwaka mmoja mkawa mnakutana tena kwa mzunguko. Wanasali pamoja, wanajitahidi kukutana na kutiana moyo. Lakini pia wana kitu cha kingine kizuri, wanapenda vitu vizuri hawa. Wanapenda sana vitu vizuri hawa. Mmoja kati yao akinunua gari lazima na mwingine anunue. Hawa hapa. Kwani gari baya si kwa ajili ya utume jamani? Wananunua magari kwa ajili ya kuwasaidia kuwafikia waamini kwa haraka zaidi. Na ndio wanachokifanya mara nyingi. Kwa hiyo wamekuwa watu wa mashindano fulani hivi ambayo ni mazuri Ni mazuri ya kiimani. Kwa hiyo na wewe nawapongeza. Endeleeni, lakini msifanye dhambi katika kufanya mashindano. Najitahidi sana katika mambo mengi, lakini pia katika awamu hii ambayo mnaanza kuishi sasa, jitahidini sana kuishi ile sheria ya dhahabu, golden law. Jambo ambalo wewe hutaki mwingine akufanyie, tafadhali sana usimfanyie na wewe mwingine. Hilo ndio sura moja. Basi ukiamua kukisoma mtu ndani ya dakika 5 umekimaliza, lakini labda watu huwa hawakisome. Na baada ya kusema hivi, niwaalike watu mwende mkakisome kitabu cha Filemoni. Kizuri sana. Na nimekichagua kwa sababu katika mzunguko wetu wa kusoma liturujia ya neno la Mungu tunakikuta mara moja tu kwa baada ya miaka 3. Ndio tunakikuta katika mzunguko wa maadhimisho yetu kama haya. Leo nikasema nichukue nikiwa na lengo moja. Kwanza, Filemoni, Paulo alimwandikia Filemoni akiwa kifungoni. Anasema kule Efeso kule. Alienda kule Efeso basi akafungwa, akamwandikia. Na ni kwa sababu kuwa huyu anayeitwa Onesimo alikuwa, basi Filemoni akaamua kwa kosa alilotenda ilibidi auawe. Lakini kwa kumhurumia akaamua kumpeleka sehemu fulani huko mafichoni huko kama kifungoni huko. Sasa Paulo akapata hiyo habari, akaambia kuwa bwana Filemoni, yule mtu uliotegemea kuwa awe msaidizi wako kamficha, ufanye kazi pamoja naye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye alishamuandaa na anatambua wazi kuwa angekuwepo pale Onesimo angemsaidia Filemoni, lakini pia kutokana na ujana wake na nguvu zake kukimbia kimbia, angeweza kufika kule gerezani kwa urahisi alikofungwa Paulo, na hivyo kupewa ujumbe mbalimbali ili neno la Mungu lisirudi nyuma. Kitendo ambacho Filemoni amekifanya Paulo kilimkasirisha, Lakini anajua kuwa alishamwachia mamlaka yote. Atakukosea huyo Onesimo au wamewakosea, adhabu isiyo kuwatupa. Adhabu ni kuongea nao. Waamini wetu ndio wakina Onesimo, viongozi wetu ndio wakina Onesimo, mapadri wenzetu ndio wakina Onesimo, maaskofu wetu ndio wakina Onesimo, hata mimi ni Onesimo. Nitakukosea, lakini usinifute katika ramani yako. Nisaidie, unirudishe, kwa sababu mimi nitakuwa msaada kwako. Kwa hiyo tuone kuwa thamani ya kukaa nao na kutatua changamoto zetu ambazo tunazipata kwa utulivu, bila kuleta vurugu za aina yeyote ile, kwa sababu hilo litatuondolea sisi amani na upendo, na neno la Mungu halitaendelea mbele. Kwa naomba sana mababa wana Jubilei, mnapoanza awamu mpya, wapendeni wakina Onesimo ambao ni wasaidizi wenu, awe ni katekista, awe ni mpishi, awe ni nani, mpende katika pendo la Kristo. Narudia kuwa kukosa watakosa, na hivyo tuwapende, tuwashukuru wanapofanya mambo kwa ajili yetu, na tuwasaidie waendelee mbele. Kwetu sisi sote tuendelee kusali, kuiombea miito mitakatifu. Tunatamani kuona kuwa kanisa la Dodoma linajaa, linakuwa na mapadri wengi, lakini tunasikitika kuwa tangu miaka 25 iliyopita hatujapata hata mwaka mmoja ambao tumepata tena mapadri 9, au wamekuwa 7 au 5 au 3 au 2 au 1 au hakuna mpaka sasa hivi. Kwa tuendelee kusali, kuiombea miito mitakatifu ili Mungu aendelee kuonyesha kama Injili leo ilivyosema, watendakazi wawepo ambao watalipokea hilo neno. Lakini hatuhitaji tu wingi wa watu, tunahitaji watu wengi, wengi wema na watakatifu watakaokubali kwa moyo wote kubeba msalaba wa Kristo. Tutambua wazi kuwa huku kuna misalaba pia. Hawa kaka wanaotimiza miaka 25 leo wamepitia mambo mengi. Sema hivi kuwa ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Sasa tuombe tupate vijana ambao wana uthubutu katika maisha yao, lakini na kupokea misalaba katika maisha ili wasiweze kukata tamaa. Wana kazi nyingi sana na za kutosha. Wanaambia kuwa wakati mwingine tuwaonee huruma na tuwavumilie. Yaani padri anatushughulikia sisi sote. Ukuta kuwa baba na mama anashughulikia familia yake na yenyewe inamtoa jasho. Lakini padri anashughulikia hizo familia zote, vyama vya kitume vyote vilivyokuwepo, ana vigango kama 10 na kitu, yani vijiji hivyo vyote vinamwangalia yeye. Huyu bila nguvu ya sala yetu atakauka. Kwa hiyo tujitahidi sana kuona tuwaombee, lakini pia tuwavumilie pale ambapo unamhitaji na anakwambia amebanwa. Kama tu ni katika haki, vumilie kutokana na uhitaji uchache wa mapadri, na ndio maana tunaomba kuwa tusali, tuombe mito mingi ya kipadri iwepo. Hongereni sana mapadri kwa mara nyingine tena, ninawashukuru ya adhimisho la leo. Niombe tusimame na tuikiri imani sote kwa pamoja. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, Atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kutoka kwako, ee Muumba wetu. Tusikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tuko mikononi mwako. Tunakupenda na tunakushukuru kwa yote ambayo unatujalia, na tunataka kukutumikia wewe siku zote. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Unatumia pumzi yake Mungu bila malipo. Usifanye mgumu moyo wako, utakosa baraka.
Kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana, kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, Aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanayo yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Paulo wa Msalaba, Mtakatifu Jema Gargano, wasimamizi wa jimbo letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na maaskofu wetu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Msaidizi Wilbroad Kibozi Pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Watakao komunika ni Wakatoliki tu wale waliojiandaa.
Tuombe. Ee Baba uliye mtakatifu, baada ya kuimarishwa kwa mkate wa mbinguni na kufurahishwa kwa kikombe cha Agano Jipya, utujalie tukutumikie wewe kwa uaminifu na kutolea maisha yetu kwa bidii na kwa uchaji kwa ajili ya wokovu wa watu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunaomba tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tunamshukuru Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma kwa kutuongozea misa hii takatifu kwa wanashangwera wetu 10. Tumpigie makofi na vigelegele. Tuwapongeze vile vile wanashangwera wetu. Basi sasa utafuata wimbo maalum kutoka kwa wanakwaya wetu. Wanakwaya, karibuni kwa huo wimbo maalum ambao mmeuandaa. Tusubiri kidogo, tusubiri.
Samahani, kwa sababu tunatoka sasa nje ya liturujia, tufunge misa hii. So tukiruhusu vingine hapa tutapoteza ile ladha ya liturujia. Tufunge misa alafu tusikilize wimbo. Ila tunapofunga tunaomba wote tubaki hapa. Tumeitwa maalum kwa shughuli hii. Kwa hiyo tufunge hapa sasa hivi, kwa nendeni na amani, unakimbilia kweli amani. Amani utaipata hapa hapa leo. Sawa jamani? Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Sasa tunaweza kuketi.